En voyant les miens tapant des mains. J'ai rêvé de toucher le ciel, les pieds sur le sol en grattant des miettes. J'ai tout donné, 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 j'ai tout
Bro, on madem fine mtu wangu, light skin. Na sijaonyesha Kenya bado because hawa ni mademu wanakaa hii country, nadhani ni Cape Verde. Hawa ni mademu wa World Cup, wameenda kuwatch timu yao ikicheza huko. Bado sijaonyesha mademu wa local huku mtaani. Lakini mimi niko na shida moja na watu wenye si watu, wanaume wenye wameamua wadeal na wanaume wenzao. Yaani wanaangalia hivi wanapitiliwa na vitu kama hizi. Hmm? Yaani jamaa anakuwa kama Chimano, yaani anaamua tu for the love of money. Nasikia mnapewa do sana. Zima, mimi hakuna do inaweza nifanya ni change. Very nice. Huku kuna bars, getting some fresh air. So hii video itakuwa distyle kidogo, lakini bado haiwezi distract kitu nataka kusema. So mi siwezi kaa chini hivi hakuna do inaweza nifanya ni change nipende mjamaa hata kama napewa the whole world. Mungu alisema you cannot usichukue the whole world uka lose your soul. Naelewa. So hao majamaa wana lose their soul. Hebu imagine wanaacha vitu kama hizi. So hata kusema God alikosea kuumba companion. Hivyo ndio nataka kusema God alikosea kuumba companion, sio? Yaani unakosoa God. God alikupatia chance akakuumba mjamaa na alijua akakupatia chance ya kuprocreate. Lakini sasa wewe unataka kushift gears bro. Hmm? Alafu swali lingine unafaa kujiuliza ni sijasikia mtu mzee mwenye ashai kuwa GAY. Mama, mshasikia kitu kama hiyo? Ni kama huo wana date, sio? Mungu hapendi vitu kama hizo. No wonder hujaisikia mzee ati mtu ako 70 na ni GAY. Naelewa kitu namaanisha GAY. Wale wote ukishikanisha utaelewa GAY. Sijaisikia mtu mzee ati ni wa hiyo side. Huo ni mavijana alafu hujui wale wanapotelea bro. Lakini mara nyingi sana utasikia couples wamemaliza over 30 years. Eh? Si hata unasikia mimi hata wazazi wangu wako together for over 30 years. Sasa hivi wanakaribia 40 bro. 40 years together bro. Mimi nataka niwe kuwe na mdemu na nikuwe na familia. Sitaki kuwa mrengo mwingine, ni ufala. Ni ufala. Alafu vitu nakaa chini hivi naangalia World Cup vitu naonyeshwa kwa cameras. Naona vitu fiti fiti. Ukitoka kwa streets huku nje, hata mimi naenda mbali sana kwa television. Nikitoka kwa streets huku nje nikipachapa chapa chapa mtaa wangu, mitaa hapa na pale naona vitu fiti fiti. Alafu hati naamua na kuwa attracted na mjamaa mwingine. Bro, what the fuck? Kwani mnanichukuliaje mimi? Hmm? Ah, zi, mimi sitaki kuwa close na mjamaa mwenye ameamua aswagwe. Zi. Mimi nataka kuwa close na mdem. I'm going to be honest. Hakuna vile God anaweza nipatia opportunity. Eh? Nilelewe hivi, nikuwe kwenye nimefika sahii, ni risk hizi vitu zote alafu niswagwe. Ah, si. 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 No, I refuse to be that way. Mimi na nimekataa. Unanipata? Mi na nimekataa. Na sipendi hao manini zi. Hata in fact Kenya, sijui mbona tumekanyagia sana hii story. Unaelewa? Sasa hatufai kukanyagia hii story. Tunafaa tu Kenya tunafaa tu ban watu kama hao. Ukiweza patwa ni kama Ghana sasa hii nasikia wanafunga watu jela ukipatwa wewe ni wa mrengo mwingine. Sema inafaa apply huku pia. Mtu akifumaniwa anafaa azame ndani. Si life sentence but azame, lakini tunajua akizama ndani pia huko ndo atasurvive fit because Ni watu wao wamezoea mandume, so wakienda huko pia watakuwa, lakini wazame ndani, kiingiza azai vyovyote tu wazame ndani, because akisha kwa example watu wengine wataacha, you understand? So z majamaa z mi nani hata sina maneno mengi zaidi ya hapo. All I can say is no way, no way.